Habba idha baraka almaula tilaqi hubub. Alhabib Ali bin Muhammad Alhabshi atuambia tembe moja tu Mwenyezi Mungu akiibariki basi itazaa tembe nyingi. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Hakika kudhihirisha na kuonyesha na kutangaza mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallama kwa kuhudhuria vikao kama hivi na kushiriki katika kuinua sauti kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasahbihi wasallama na kujifunga katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa nia ya i'tikafu au hata bila nia ya i'tikafu, na kuonesha namna gani umma uko hai katika mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasahbihi wasallama. Hilo sisi kwetu halina shaka ni katika ibada ambazo kwamba za kumfanya mja amkurubie Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu hakuna njia ya kumfikia Mwenyezi Mungu ila kwa wasita wa Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kilma cha ndugu yetu Fadilati al-Mudir wal Ustadh al-Qadir Sheikh Muhammad ametufungulia njia ya kutuonesha namna gani sisi twaweza kuwa khuddam limaqami Rasulillah, tuwe watumishi wa kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasahbihi wasallama. Kumsifu Mtume ni kumtumikia. Khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi dhunuba umrin madha fi shi'ri wal khidami. Al-Imam al-Busiri asema mimi namtumikia Mtume. Nau' aina sampuli ya kumtumikia kwangu Mtume ni kumtumikia kwa sifa, kwa tungo. Ikiwa wao wametunga mashairi, wametunga kasaidi mzuri mzuri, sisi hatushindwi kuziimba kasaidi kama zile. Tukishindwa kuziimba hatushindwi kuitikia. Tukishindwa kuitikia hatushindwi kumswalia anayesifiwa sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Sallu ala rasulillah, sallu ala al-Mustafa, sallu ala al-Mujtaba, sallu ala al-Hadi, sallu ala al-Shafi' Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasahbihi wasallam. An-Nabhani atuambia wa idha mal janabu kana rafi'an mudda minhu li khadimihi liwa'u wa idha 'uzzimat siyadatu matbu'in ajallat atba'ahu al-'udhama'u. Yani ikiwa yule mwenye cheo ndiye mwenye kutumikiwa, basi kile cheo chake huwapata wale wenye kumtumikia, hupata zile athari cha cheo cha yule mwenye kusifiwa na mwenye kutumikiwa. Hapa tumeketi na umma wa Kiislamu fil mashariq fil magharib, salafan wa khalafan, wote wako katika kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kutangaza sifa zake, na ni sampuli ya kumnusuru Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama asifiwe? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alituambia innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Tusikome hapo. Wa innal ladhina yamdahunaka innama yamdahuna man? Yamdahuna Allah. Hizi sifa zote alokuwa nazo Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kupewa shahada kuambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, ni tabia za nani? Ni sifa za nani? Ni ta'dib, ni tahdhib ya nani? Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam atuambia addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ikiwa Mola wake ndiye alimfunza adabu, Mola wake ndiye alempamba akamkamilisha, kumebakia kitu gani? Nani ambaye kwamba atabaki nyuma baada ya kwamba Mwenyezi Mungu ashamsifu? Na tusingoje kuambiwa basi famdahuhu, na nyinyi msifuni. Tuchukue qiyas katika kaulihi ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemswalia, malaika wamswalia, Mwenyezi Mungu yuwamswalia, akatuambia na sisi tusibaki nyuma, basi na ikiwa Mwenyezi Mungu amemsifu, maswahaba wamemsifu, yeye mwenyewe Mtume swalla sallam amejisifu, kwa nini sisi tubakie nyuma?
Tutamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia uko juu, uko katika kilele, au umezivuka tabia njema, we uko juu la tabia njema. Kwa sababu mu'min yoyote akijipamba na tabia mzuri, zile tabia mzuri huwa ni pambo kwake. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman. Na imani ndio kila kitu katika matukufu ya Uislamu na mazuri ya Uislamu yaingia chini ya iman. Alhaya'u min al-iman walhaya'u khuluqun min akhlaqi rasulillah. Kila tabia njema ya Mtume ni katika iman. Habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, ameifanya imani na tabia njema ni pambo la moyo wa mu'min. Sasa je, zile tabia njema pambo lake ni kitu gani ama ni nani? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Yeye Mtume ndiye pambo la tabia mzuri. Yeye hakupambika kwa tabia mzuri, lakini yeye amezipamba tabia mzuri sallallahu alaihi wasahbihi wasallama, kwa sababu alompa tabia zile, alomuumba kwa tabia zile, alompamba na kumtunuku kwa tabia zile ni Allah jalla jalalu, na Mwenyezi Mungu hanasibishiwi upungufu wa aina yote. Mtume ana miujiza mingi. Al-Busiri atuambia inna min mu'jizatika al-ajza an wasfika idh la yahudduhu al-ihsa'u kayfa yastawibu al-kalamu sajayaka wa hal tanzihu al-bihara ar-rika'u. Sallu ala rasulillah. Mtume una miujiza mingi. Katika miujiza yako tumeona Qur'ani ni muujiza, tumeona inshiqaqul qamar, kupasuka mwezi ni muujiza, bali kabla ya miujizat ana irhasat. Lakini katika miujiza yake mikubwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ni kwamba hakuna anayeweza kumsifu. Hakuna anayeweza kumsifu mtume mpaka akamaliza sifa. Vipi maneno ya mwanadamu yataweza kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam yamalize? Fil hali mtume ni bahari. Hata walikuwa na wivu shuara, nikimaliza walikuwa na wivu. Ahmad Shauqi asema inna li ghayratan wa qad zahamatni fi maani madihika ash-shu'ara. Mimi ya Rasulullah na wivu, naona kila nikikusifu kwa mashairi yangu kuna shuarai wengine masha Allah kalamu zao mzuri zaidi, sifa zao ziko juu zaidi. An-Nabhani akamjibu kwenye hamzia yake akamwambia lam tuzahim muddahuka al-ba'dhu ba'dhan anta bahrun wal madihuna dilau.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.